Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Shilole Shishi baby
Shishi baby. Shishi food.
ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba sasa hivi kuna majibizano ya kumwaga kati ya Shilole na Uchebe.
Na Uchebe.
Sasa hii kitu na yeye Shilole ameona ni bonge la dongo ambalo ameamua ampige. So unajua tena kuna hizo skendo skendo kwamba yule mwanamke mpya wa Uchebe hana kipunga,
Ya Uchebe kwamba hana pesa, hayuko vizuri kiuchumi.
ni kula na kulala tu.
Watu wanamwandama lakini kwamba hana kazi, yupo tu mjini anazulula. Baba Levo huyo anamwandama sana nani Uchebe, mke wako anazulula zulula tu, alikuwa na kazi yoyote kidogo, asivi kidogo kabahatika kukutana na wewe anafurahia. Kwao wanamwandama kwamba ni mtu hana kazi, lakini hiyo ndio tunasema kwamba watu wakikuongea vibaya ndio inakutia hasira ufanye biashara. Kwa hiyo mwanamke ataanza kufanya biashara muda sio mrefu.
Sasa Shilole naye anaona kweli hii ni pointi, inabidi nitembee nayo
Amechukulia kama ndo ka nafasi ka kumkandamiza na kujimwambafai yeye aonekane yupo juu zaidi kuliko yule mwanamke mwingine ambaye aliye naye Uchebe.
juu. Da.
Kwa hiyo wanazidiana tu mjini hapa, ni maneno tu, malumbano.
Sasa Shilole bwana akaweza kuposti picha yake hii hapo kama anajiselfie. Nipige kama anajiselfie hivi. Nipige picha kama anajiselfie. Alafu akaja akasema kwamba peace kali yenye nyumba yake. Akasema yeye ni peace kali yenye nyumba yake, hajapanga.
Piskali yenye nyumba yake, hajapanga, ana nyumba yake
Akasema peace kali yenye dola zake, yenye dola zake.
yenye pesa zake zake. Watu
Akasema peace yenye kuajiri
jamani, haya maneno ni ya nani?
ya Shilole.
Ya Shilole.
Anasema peace kali yenye nyumba.
Nyumba yake.
Yule mwanamke wanasema hana nyumba.
Yule mke mpya.
Mke sasa wa Uchebe ambaye yupo nasi hivi.
Okay.
Anasema peace kali yenye pesa. Yule mwanamke anasema hana pesa.
Zake hana pesa. Okay.
Peace kali yenye kuajiri.
Kaajiri watu. Kwa hata kama sipo, yeye ana biashara inaendelea kama kawaida.
Biashara zina, ndio maana akaonekana kule Arusha kule.
Arusha. Yuko.
Anapiga burudani kule, anakula bata. Kazi inaendelea. So anasema yeye ni peace kali yenye kuajiri, sio kuajiriwa.
Kazi inaendelea. Kaajiri watu.
Anasema peace yenye ubalozi kibao.
Yeah. Unajua huwa ni balozi wa vitu vingi tofauti tofauti, si mara maziwa ya sasi, mara manini,
Balozi wa nini sijui maziwa asasi na nini ilikuwa ni nini ni nazi sijui nini unajua zile.
mara twawezana, naweza si nini, vitu vingi
Kwa hiyo ni peace kali yenye ubalozi kibao.
wake mwingi. Okay.
Akasema pisi yenye gari kali yake zake.
Magari zake sio moja, ana zake.
Sio moja, yenye gari zake.
Mama.
Yule mwanamke anadai hana gari.
Se, jamani.
Akasema mimi ni pisi kali yenye watoto wake.
Na Piskali lazima una watoto. Piskali?
Anasema pisi kali yenye maamuzi yake.
Kwamba naamua kuacha, anaacha. Naamua kupiga makofi, napiga. Naamua leo nikanyonge aka ka bwana Uchebe, piga mabanzi karushia kwenye gari
Mwingine anasema kwamba akaendelea kwa kusema kwamba pisi kali yenye nyota yake mjini.
mjini.
Na akasema pisi kali dash malizia na wewe, mimi ndo Mtanzania.
Shish baby. Star laki
Naona hapa shabiki wa Wema Sepetu akaja akasema pisi kali yenye kuachwa asubuhi unatafuta bwana jioni. Shilole akaja akamwambia yenye kuacha sio kuachwa.
sio kuachwa.
Dada na jeuri.
Anajiamini kwamba ni piskali sawa yenye kuachwa asubuhi afu inatafuta mwingine jioni. Akasema sio kuachwa, naacha mwenyewe.
Ninaacha.
Jamani, Shilole wa moto.
Shilole wa moto. Huyu mtu anakuambia usione mwanamke mwenye hela.
Shilole kaamua mwenye. Siku hizi wanatupanda juu sana wanawake. Ukiwa na hela wanatudharau.
Sasa huyu hapa baada ya kujibiwa hivyo naona akaja akamwambia kwamba nilisahau kama wewe ndio ulimuoa bwana Uchebe. Samahani kwa hilo shishi, kumbe wewe ndio ulimuoa.
Da, afu akamwacha.
Sasa kwamba Shilole, mbona mimi hujanijibu dadangu komenti yangu? Kwa sasa kwamba Shilole, asubuhi unaacha, jioni unapendwa upya. Watu na nyota zao mjini. Kwa sababu Shilole, kwani wewe ndo ulitoa taraka nini? Kuna saa kwamba Shilole, maisha kitu cha ajabu sana. Mungu hawezi kukupa vyote. Mume na mke, anayetoa talaka ni mume. Anasema kwamba ukikataa vyombo husika vinatoa, lakini Mwanamke hana mamlaka ya kumpa mume talaka. Shilole yeye ndo anasema mimi ndo nilimwacha yule.
Okay. Yeye ndo alimwacha.
Aya.
Kwamba kisheria, kumbe ukikataa sheria inaingilia kati inatoa talaka. Okay.
Kwa sasa kwamba nimekukubali Shilole. Kuna sasa kwamba Shilole umeacha kwa kweli, kumbe nia yake ashuke kimziki. Anasema kwamba umeacha kwa kweli, kumbe nia yake ushuke kimziki. Mbona siku hizi kawa mlopokaji hovyo, dini ameweka vipi kando?
Kaweka pembeni kabisa sasa hivi.
Kwa sasa kwamba Shilole, wasikupangie jinsi ya kuishi mwaya. Kama ni pisi ya watoto kama wanavyosema, basi wewe usijali, jali ya kwako. Tena ikibidi sema hata vifaranga ya kwamba sema hata vifaranga unatotelesha pia. Koma sana, maana kikubwa hamna kinachokunyima usingizi.
Mambo ni burudani, bam to bam.
Anasema kwamba wakikwambia ni vipisi wa vitoto vibenten, waambie hata vifaranga mimi nabeba.
Natotolesha.
Kuna saa kwamba Shilole wewe anasema kwamba wewe hata ungemiliki dunia, kwa mwanaume huwezi kumwacha. Usijipe moyo wewe kwa dharau zako na kumsikiliza yule mlevi kwa sababu ishakula kwako. Anasema kwamba mpiga picha ana mke. Anasema kwamba usiharibu ndoa za watu kama ulivyoharibu ya kwako.
Yanibuka mengine kwamba mpiga picha yule tunayemfahamu Lomi 3D, Lomi 3D ana mke. Maneno ya watu lakini sio yetu, maneno ya watu.
Maneno watu sumu yanaponya na naua.
Na naua.
Please nipe ujasiri mpaka siku ukinichukua.
Ukinichukua, yep. Wanaambia kwamba yule huyo Lomi ana mke
Unasema kwamba peace kali yenye Romi 3D wake. Anasema kwamba mkali kuliko sura ngumu kama haja ya mzee. Anasema eti kwa UCHEBE na sura ngumu kama haja ya mzee.
kama haja ya mzee jamani.
Kwa sasa kwamba I love you mpaka naumwa Shilole. Kuna sasa kwamba anasemaje huyo? Wewe ni pisi kali kweli, ila mapenzi yanakutesa sana bwana siku hizi. Hii pisi inateswa sana na mapenzi.
Ni mapenzi.
Shilole akaja akacheka sana hapa. Cheka sana. Kuna mwingine hapa anasema kwamba pisi kali yenye photographer mkali Tanzania nzima. Shilole hapa akaja akamwambia pambe tu.
Akafurahi mwenyewe.
Akafurahi sana. Kwanza amesifiwa.
Ukisifa hivyo lazima ujisikie la. Ukamwambia sio ni mzuri, unajua ni mrembo sana.
Kwa sasa kwamba kupendwa kama kote. Kwa sasa kwamba peace kali yenye roho nzuri, na nyotra lake mjini.
Nyota nyingi sana.
Kuna sasa kwamba peace yenye mpiga picha wake, huyu ni Petimani wa Kuache.
Okay.
Shilole akaja akamjibu kwa kuweka vimoja fulani vya kucheka mno. Kwa sasa kwamba peace yenye rangi yake mjini. Shilole akaja akamwambia kwamba kesho ulete mambo bwana. Kuna sasa kwamba peace kali yenye shishi food yake. Kwa sasa Shilole akaja akamwambia kwamba mpendwa wangu nakupenda mno. Kwa sasa kwamba peace kali yenye sura yake.
Mjini.
Shilole akaja akamwambia kwamba maiwi, huyu ni Shamsa Ford huyo. Kwa sasa kwamba anasikia peace kali ni chini ya kilo 60. Sasa sijui wewe una kilo ngapi mama?
Da. Hapo anaweza akaporomoka sifa zote za upisi.
Ajaribu hivi.
Kwa sababu pia ana zaidi ya kilo 60. Yule kilo kwenye 70 au 80.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.